Kutofadhiliwa kikamilifu na mashirika ya kimataifa. Wakizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano mjini Kisii, washikadau hao wamedai kuwa mashirika ya kimataifa yalitoa fedha za wafadhili kwa njia isiyokuwa ya wazi. Tupate walichokisema.
Today we were privileged to be here with Nguzo Africa, bringing together different civil society organizations that are working in Kisii to try and address some of the issues and challenges that this particular group, a civil society organization, are facing in implementation of their work and the things that they do within the community. And some of the key things that we looked at is the shrinking space of this funding, of the civil society engagement in terms of the environment in which they are working in. We also looked at the issues of aid, the issues of aid that is coming into, and how that system is deterring us from reaching the people that are affected within the community. So these are some of the key things that we are trying to address and looking how better we can resource or mobilize funds from within, not necessarily dependent on other international donors or partners that are there, to be able to effectively work around the issues that are affecting us. And also some of the key things that also came out is the aspect of how do we bring about the issue of governance, because people are shifting from governance and trying to address the issues of governance within society. And most civil society organizations are working on other areas, leaving governance, which is key and which is very prominent in terms of having good systems, having good governance and leadership within the community. I hope this forum is going to be effective and also be more reaching out to people and addressing those little things that are affecting the people within the society.
Mara kwa mara unapata pesa ambazo zingeingia kwa hizi vikundi zinapaki huko kwa mashirika ambayo tunaita international organizations. Hizo vikundi international organizations zinatumia almost 90% kwa hiyo kazi ya kufanya ya development kupitia NGOs. Lakini vikundi zile ambazo zinafaa kufanya hiyo kazi ambazo ni vikundi za mashinani kama NGOs, CBOs hazipati hizo hela kwa sababu vikundi zile ambazo zinatoka nje ya Kenya zinafanya kazi mpaka mashinani, mpaka villages. Wakati zinafanya hivyo zinaenda kinyume cha zile commitments ambazo nchi za OAD DAC ziliweka ya kwamba almost 30 to 25% of the international funding to Africa must go to local NGOs. Lakini hapa Kenya tunapata tu ni less than 2% ambayo inaingia kwa mashirika ya kijamii.
Mashirika mengine yale makubwa makubwa ya kimataifa yanatoa pesa kwa wafadhili pale nje, wakija pesa mingi inaishia kwa maneno ya kununua magari na mishahara mikubwa mikubwa kwa wale watu ambao wanafanya kazi pale, lakini pesa kidogo sana ndio inaingia katika mashinani, yaani tunaita funding injustices.
Agenda that we have. So basically
Naam, kwingineko.